Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika channel ya Binti Sayuni 50 ambapo wanashare neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali saa sana Bwana anavyonijalia. Na leo siku ya Jumamosi, kama kawaida yetu, tunakuwa na neno la Mungu kwa ufupi sana na maximum 5 minutes, lakini ni between 3 and 5 minutes. Na tuko katika series yetu ya G6 za amani. Amani inatusaidia nini? Amani inafanya nini? Kwa nini tuwe na amani? Na leo tunaenda kuangalia sifa nyingine ya amani. Na katika neno la Mungu Waibrania 13:20 inatuambia basi Mungu wa amani. Kwa hiyo hii G yetu leo inasimama baada nani, kwamba G for godly. Yaani inatufanya sisi tuwe wa kimungu sana tunapokuwa na amani, kwa sababu Mungu wetu ni wa amani. Kama hii Waibrania 13:20 nasema basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu. Kwa hiyo tunajua Mungu wetu sisi ni wa amani, na ni kweli jamani, Mungu akaagi mahali pasipokuwa na amani. Yaani mahali penye confusion, God is not a God of confusion. Kama pana confusion, kuna mifarakano, Mungu akae, kwa sababu yeye ni Mungu wa amani. Kwa hiyo sisi tunapokuwa kwenye amani, tunapokuwa na amani au tunapotengeneza mazingira ya kuwa na amani, unajua saa nyingine hata sisi wenyewe tunahusika. Sababu saa nyingine tunaweza kuprovoke watu wenyewe au tunafanya nini niseme, tunafanya maamuzi ambayo matokeo yake ni amani kuondoka, kama vile kutokutenda haki. Wewe mtu usimtendee haki, kwa nini huyo mtu asiharibu amani? Hata kama sio wewe ambaye unaiharibu, huyo ambaye hujamtendea haki lazima akuletee utata. Akikuletea utata, amani inaondoka. Amani inaondoka, uwepo wa Mungu unaondoka. Kwa hiyo wapendwa, amani ni sifa mojawapo ya Mungu, kwa sababu ni Mungu wa amani. Kwa hiyo tunatakiwa tuilinde sana amani mioyoni mwetu. Ndio maana neno la Mungu linakuambia linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Kitu kimoja cha kulinda, wakati unapolinda moyo wako, faida unayoipata, utailinda amani ya moyoni mwako. Ukilinda amani ya moyo wako, umeulinda mwili wako, umelinda amani inayokuzunguka kwenye mazingira yako. Wewe ukiwa mtu wa amani, hata ukiwaendea watu kwa amani, utapata amani. Maana amani nalo ni tunda, ni tunda kama matunda mengine. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba sisi wote tutaishi maisha ya kimungu ya kuwa na amani na kuilinda amani ambayo Mungu ametupa. Mungu wa mbinguni, Mungu wa amani, aendelee kuwapa amani siku zote. Tukutane tena wakati mwingine Bwana atakapotujalia. Amen.